Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Mbaruk Salum Mbaruk, amewataka wahitimu wa mafunzo ya waratibu wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo kanda ya Pemba kutumia taaluma waliopewa na uweledi wa kutoa taaluma hiyo kwa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura. Akizungumza na wahitimu wa mafunzo hayo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake Pemba, mwenyekiti huyo amesema wahitimu hao wana kazi ya kutoa mafunzo sahihi na uweledi kwa watendaji wa ngazi za vituo sambamba na kuvishirikisha vyombo vya habari ili kuwajuza wananchi na wadau juu ya mambo mbalimbali ya tume hiyo.
Kutoa mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya vituo, kuratibu na kusimamia uchaguzi ngazi ya vituo kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonyesha kwa vitendo yote yanayotakiwa kufanya watendaji wa uchaguzi wa vituo. Mtapaswa kutoa taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari ili kuwajulisha wananchi na wadau mambo mbalimbali ya uchaguzi.
Aidha, mwenyekiti amewataka maafisa hao kutunza siri za tume ambazo hawakupewa amri ya kuzitoa siri hizo, na endapo watafanya hivyo itakuwa wamekiuka kiapo walichoapa cha kutunza siri na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo.
Kwa upande wao wahitimu wa mafunzo hayo Halima Hamisi Shabani na Ishaka Mohamed Hamis wameishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kutoa mafunzo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi kwa weledi na kupelekea kufanyika uchaguzi wa mwaka huu kwa amani na utulivu kama chaguzi zilizopita.
Kusema kweli, mafunzo ni mazuri na yametuelimisha vizuri, yametoa katika giza na kutoa katika mwanga. Wakufunzi walikuwa ni wazuri na wanastahili sifa. Alhamdulillah, INEC wamejipanga na kujitahidi sana kuweza kututia motisha, lakini pia kutujenga ari katika kufanya kazi ya kusamia kazi hii ya shughuli ya uchaguzi. Tunatarajia kwamba katika mafunzo haya tutafuata yale yote ambayo tumepewa, tumefahamishwa, lakini pia tumefunzwa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tutakwenda kukitekeleza kile ambacho tumepewa au tumelishwa na INEC inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ili kufanya kwamba uchaguzi unaofuata uwe ni wa amani pamoja pia na uwe na utulivu kabisa. Lakini pia tunashauri kwamba wananchi waweze kuja kwa wingi kuja kupiga kura, lakini pia kuweza kutarajia matokeo mazuri inshallah.
Ya sheria ambapo tumepata mambo mapya ambayo huko nyuma ilikuwa hayajawahi kutokea. Kwa mfano, kama mtu ambaye alikuwa anasafiri labda sasa hivi yupo Zanzibar, lakini baadaye atakuwa Tanzania bara katika kipindi hicho cha uchaguzi, mtu huyu ametengenezewa sheria ambayo inamruhusu sasa kupiga kura akiwa huko Tanzania bara, kura ya rais, jambo ambalo zamani ilikuwa halipatikani. Kwa hiyo wananchi watoe wasiwasi, tume imefanya maboresho makubwa sana.